Yule mtu ambaye amesoma mzuri, nikanushe hii maneno aongee kwa Kizungu, Trump asikize tu wa Kenya. Please. Please.
Ongea, ongea.
Naharakisha time.
Wacha nifanye, kaa hivi.
We acha nini, acha.
Wacha mimi nifanye.
So mimi nataka mtu mwenye anaelewa Kizungu.
Yaani umedharau kimbikimbi hajasoma. Ona ona wewe.
Kwani Kimbikimbi
Yaani kimbikimbi hajasoma.
Sitasema hivyo. So, and Mr.
Kimbikimbi analeta hapa.
Speaker, so nataka niongee hii message
He want to give this message
iende America
to reach American people,
kwa president wa America,
to the president of America, ambassadors of America,
ambassador wa America and US
and the US
na China,
and China.
wote wale ambao wanakaa nje, nchi za nje.
Everybody who is living outside Kenya.
Mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga,
Ako sawa. Ako sawa, mimi sawa bwana. Unacheka nini? Ako sawa bwana. Ako sawa.
mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga, yesterday,
jana, na sio jana tu peke yake, kuanzia juzi,
not yesterday only, from yesterday but one,
wananchi,
the people of Kenya,
William Samoei Ruto,
William of Ruto,
William Samoei Ruto,
William Samoei Ruto,
president wa hii Kenya,
President of Kenya.
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill.
Igine.
Wacha huyo aseme. Bwana Spika.
Ambia President, let me continue.
Ama wacha huyo. Bwana Spika, wacha hatutaki jokes, no jokes there.
Mimi
Hawa uko sawa. Nani uko sawa? Ongea kizungu hapo. Sio kila mtu anakuja na mtu wake. Yes.
kama Nuru Okanga,
Malizia time. I, Nuru Okanga,
William Samoei Ruto, president wa Kenya,
William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya,
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill,
he withdrew the finance bill.
na wananchi Kenya mzima
The people of Kenya, the whole country,
walisema finance bill hawataki,
they rejected the bill
na kwa sababu the president wa Kenya
because of the President of the Republic of Kenya is in power.
ako kwa power, akanunua wabunge
He bought the MPs
wakapitisha hiyo finance bill kwa parliament,
and passed the bill in parliament.
na wananchi walikuwa wameonya, kwa sababu tunapitia maisha ngumu.
Kenyans want them because we are going hard times.
Tangu Ruto aingie kwa uongozi, vijana wamekosa kazi,
Since his leadership, vijana, all youths does not have jobs.
wamesoma hawana kazi, wamama
They are educated. They don't have jobs. Mothers, they don't have jobs.
hawana kazi, wengi wao ni masingle mother, so hawana mahali pa kukimbilia.
Most of them, they are single mothers. They don't have a place to go to.
Na walionya William Samoei Ruto hawataki hiyo kitu, akatumia nguvu akapitisha
And they want the president, William Ruto. They don't want that issue. He used power and passed the bill.
hiyo. Maandamano mliona haikuwa Nairobi peke yake, ilikuwa Kenya mzima.
The demonstration you watched yesterday, it was not in Nairobi. It was in the entire nation of Kenya.
Jana akitokea kusema ya kwamba walikuwa majambazi,
Yesterday when he came out and came and said that Kenyans are criminals, it is not true.
ilikuwa uongo,
It is false.
kwa sababu hiyo kitu ilikuwa mpaka kwake Eldoret,
It was even in his home county in Uasin Gishu in Eldoret town,
kwa Deputy President Rigathi Gachagua,
in the home of Deputy President Rigathi Gachagua.
bado ilikuwa huko.
Even that was there in Nyeri.
Kwa hivyo natuma ujumbe kwa President wa Amerika
We are sending this message.
asisikize mambo ya William Samoei Ruto,
Let him not listen to the words of the President of Kenya.
aangalie wale wa Kenya wameuliwa.
Let him check on the Kenyans who have been killed.
Tuko na uchungu,
We are in pain.
watu wetu wengi wameuliwa, na hao ndio president wa kesho,
Most of people have been killed. They are the presidents of tomorrow.
hao ndio MP wa kesho, hao ndio MCA wa kesho.
They are the future MPs. They are the MCAs in future.
So nikimalizia, naomba the president wa Kenya
When I am concluding, I request the President of the Republic of Kenya, let him come down.
arudi chini, asikize wananchi.
Let him listen to the people.
Moi alisema.
Atoke bwana.
Thank you very much.
Wewe toka.
Wakati hii afadhali mungenipeleka pale kwa mili ya watoto ya mama. Watoto ya Rito wamekufa, mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500.
Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumalizwa Eldoret. Tena anatufuata mpaka huku. Lakini ni ubaya yetu sababu tuliambia na hatukusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto. Finance bill si kubwa kuliko dunia. Na ajue sasa hii ni mwanzo. Hajawamaliza. Wako uhai na wamebaki wengi kuliko wale ameua. Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi.
Anataka tuishe.
Si ana uwezo wa kusema nao finance bill isiende na hiyo vita ikuishe. Anasema iendelee, naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Wabunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Si hata afadhali tuvae suruali sisi wa mama. Mimi nimesikia uchungu shwale, shwale. Mimi hata afadhali muniue muache watoto. Yeah, afadhali mtuue sisi wase. Mumetuachia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake? Akituua ataongoza nani? Shaitani. Ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu. Ungoja uonge. Mungu ninaomba.
I'm so disappointed with this government. Yale tumeona leo hapa Kenyatta ni mambo ya maajabu. It's like a massacre to our children. Ruto, why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu, Ruto? This is a massacre for our children. You have decided to kill our children. You will also die one day. Our prayer, we were not voting for you to come and finish us. Umetumaliza na njia zote, Ruto. Umetumaliza kibiashara, umetumaliza na kila kitu. Watoto wetu hawasomi. Tunakuja hapa hospitali, NHIF umetumalizia. Hatujui unataka kutupeleka wapi, Ruto. But one thing I would tell you, I will address you as Ruto. Wachana na watoto wetu. Demonstration ya watoto wetu, it was peaceful. Awache watoto wetu wa demonstrate na wasikize. Finance bill hakuna kitu inamaanisha kwa hii nchi. Sio hiyo kubwa kuliko sisi, ama sio kubwa kuliko wazazi ama watoto. Kwa hivyo aseme no, we are saying no to that financial bill. Hatuitaki. Ajue hivyo, watu wote hawaitaki, na si ukabila, na si ukabila, sio Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluhya ama Mkamba ama Mtaita. Ni sisi wote tumesema no to the finance bill. Ajue hivyo. Thank you very much. Anapiga watoto wetu risasi kama wanyama. Vile tumeona na Kenyatta National Hospital today. I don't know what to say. It's just a massacre for our kids. Hiyo ni massacre ya Kenya. Hiyo ameanza massacre Kenya. Na pia yeye ajue pia yeye ni binadamu na hata yeye ataenda chini.